Naam, leo bwana tena nipo na shabiki mkubwa wa Yanga na mwanachama wa Yanga Pacome Zouzoua. Mambo vipi bro?
Asepoa ni aje?
Shwari?
Ni full mzee.
Naam, pole sana kwa matokeo yaliyopita kwanza.
Ni kawaida bro, asante sana.
Ilikuwaje bwana?
Ndio kama ulivyoona ilivyotokea. Bahati haikuwa yetu. Tumepiga boli kisawasawa. Lakini kama ulivyoona pia refari ametuonea sana. Sana. Tunyima penalty. Yaani ndio hivyo.
Okay. Baada ya mechi ya MC Alger na Yanga, Yanga na MC Alger. Leo Yanga na kibarua kingine cha kwenye FA. Vipi leo ikoje kwako?
Leo ni ushindi tu kwa sababu ile timu tunacheza nayo leo ile Copco ni timu ndogo. Kwa hiyo sioni kama watatuzuia. Yaani kwenye hii ligi ya Bongo NBC, hii FA, nini FA, CRDB Cup ni sijui. Hamna kutuzuia. Kwa kifupi boli linatembea kuhusu Yanga. Kwa hivyo.
Okay, ipi sasa nafasi ya kocha wa Yanga Sead Ramovic baada ya kutolewa kwenye group stage, unaona uongozi wa Yanga wakimtoa au bado ana nafasi ya kuendelea?
Sead Ramovic bado yupo. Yaani yule bado yupo kwa sababu hata ukiangalia takwimu zake yani bado zinambeba. Yuko vizuri. Wewe mwenyewe si unaona mpira Yanga wanaocheza, gusa achia twende kwao. Lakini sasa hivi gusa achia haipo tena, twende huko mbele. Sasa hivi gusa achia twende NBC, gusa achia twende FA.
Mashabiki wa Yanga wengi waliumia baada ya Yanga kutolewa kwenye group stage. Una kipi cha kuwaeleza sasa baada ya kutoka kwenye group stage?
Watu wayapokee tu matokeo ndivyo yalivyo. Ilikuwa ni lazima kuna timu ziende na kuna timu zingine zibaki. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sisi tumebaki, na sio sisi tu ambao tumetolewa huko, tumeshindwa kwenda robo finali. Zipo timu vigogo nyingi tu hazijaenda, zimeshindwa. Kwa hiyo wameenda wengine. Kwa hiyo unapopata nafasi unaenda, ukikosa nafasi unabaki, unaenda kujipanga upya tena, kwa sababu sisi tunaamini tena msimu unaokuja kama kawaida, kwa sababu sisi tunataka kufika fainali au tucheze nusu fainali, fainali. Sisi sio malengo yetu kwamba tuvuke robo tuanze kushangilia kama upande wa pili. Hapana, sisi tunataka mafanikio makubwa. Tumecheza ili kombe ambao wao wapo mpaka sasa hivi, wao wamefurahia kwenda robo, lakini sisi tumecheza fainali na tumemfunga mpinzani kule kule kwao, lakini kwa bahati mbaya tulimfunga goli moja. Yes, kwa hiyo sisi huko alipo Simba, sisi tulishavuka kwa sababu tushacheza fainali. Sisi kumbuka kwamba ile ni tuliokuwepo sisi ni klabu bingwa. Yaani klabu bingwa. Sawa?
Ya mabingwa.
Mabingwa ndio wanakutana. Yes.
Okay, Yanga nimeona msajili winga kutoka AS Vita Mkongomani. Vipi unamuonaje katika kuja kuongeza kasi kwenye kikosi cha Yanga? Anafaa au ni wamemuongeza tu kwa sababu ni inahitajika nafasi yake kuwepo?
Ikangalombo ni winga mzuri sana. Afu wachezaji wa Kongo bro hawajawahi kufeli kwa Yanga. Ni wachezaji wachache sana ambao wamewahi kufeli kama kina Molinga ndio wamewahi kufeli, lakini yule Ikangalombo ile ni mashine ya kazi. Winga matata. Achana kabisa na yule bwana, nimeona mechi zake noma sana. Yanga bwana pale wamepata mchezaji atawasaidia, yani atatusaidia kwa kifupi.
Vipi nafasi yake, unaona akienda kumtoa nani kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga?
Hilo la kusema kumtoa nani ni ngumu. Pale Yanga bana wachezaji wote wako sawa na wote wana ubonda. Uwe una ubonda sana, uwe una ubonda kidogo, utacheza. Lazima watu, kocha anafanya rotation. Yeah.
Je, tutarajie leo kumuona kwenye mechi ya leo?
Ikimpendeza kocha ampange, na mimi naamini kabisa kwa muda ambao amekaa japo hata wiki moja hii inatosha, atacheza mpira. Leo tunaweza tukamuona uwanjani.
Okay, amna amna sasa leo mtuambie ngapi leo? Amna amna kabisa.
Leo hamsa zinarudi baba. Yaani hiyo bila kupepesa macho. Hamsa zinarudi.
Hamsa is back.
Yeah, Hamsa is back.
Bwana mashabiki wa Yanga, nilikuwa na Pacome Zouzoua hapa. Mechi inapigwa wapi?
Mechi inapigwa hapo KMC, yani nauli mguu wako kutoka Mbezi, kutoka Tabata unatembea na mguu mpaka hapo. Hapo Mwenge hapo.
Naam.
Yes, mimi kama mimi nimekuja kwa mguu.
Kutoka Mbezi umetoka kwa mguu?
Nimetembea baba. Nusu saa tu nimetoboa.
Bwana.
Kutoka Mbezi ya Kimara huko. Nimekuja na mguu kaka.
Kwa hiyo nawaambia
Yaani waje mashabiki waje, wanachama waje. Sasa hivi uwanja huu hapo karibu. Tuna nauli yako mguu TZ11 baba. Yep. Nimegonga mguu mpaka hapa sasa hivi nimefika Cutting Master na Cutting Master na hapo uwanjani ni pua na mdomo.
Pua na mdomo.
Namalizia nimeshakula ng'ombe mzima.
Wanasema nauli ni hasira.
Nauli hasira na mguu tu.
Okay, baada ya gusa achia twende kwa sasa hivi imebaki kuwa
Hii ni gusa achia twende NBC, gusa achia twende FA. Nguvu tumepeleka huko.
Full stop.